KIDAGAA KIMEMWOZEA, ukurasa wa 7. Lakini fahali naye alikuwa kapania kuimeza kaptura ile ima faima. Aliwazungusha vichakani, wakapanda na kushuka miamba tumbi nzima. Fahali yule alikimbia huku anaisagasaga nguo ile kwa meno yake mabutu, ikasagika sagika. Aliposimama hatimaye alikuwa keshaimeza yote. Wavulana wale wakasimama pia, walikuwa wanahemahema kwa nyoyo na nyoyo kutweta tweta. Wale wavulana wengine wakazivaa nguo zao, nazo ni kaptura tu bila shati. Ilikuwa ni kana kwamba walipaswa kuchagua ikiwa ni shati ama kaptura. Wakahitari kaptura. Yule waliyemwita DJ aliketi kwenye jabali na kushika tama. Machozi yalimlengalenga machoni. Kaptura yake ilikuwa ndiyo nguo yake ya pekee, na sasa imetumbukia kwenye tumbo la fahali. Ndipo Amani alipofungua mkoba wake mweusi na kutoa ndani shati moja la kaki. Amani akamwita yule kijana toka ng'ambo ya pili. DJ akarukaruka kwenye majabali yaliyokuwa mkingamo mwa mkondo wa maji, akaja walipokuwa Amani na Imani. Machozi yalimtoka njia mbili mbili. Akasimama wima kwa mguu wa kushoto ambao miaka miwili baadaye ulikuja kung'atwa na mbwa, umekita mbele kidogo ya ule wa kulia. Nyamaza kulia, Amani alimwambia. Shika shati hili, nadhani litakufaa. Akampa shati hilo la kaki. Asante, mvulana yule alisema huku akilivaa himahima. Ala, umelipitua, Imani alimwambia. Umelivaa ndani nje, livue uvae tena, ama wacha nikusaidie. Imani akamvua DJ shati hilo lililokuwa limepituliwa, akalitengeneza vizuri na kumvisha tena. DJ alikuwa akitetemeka kiwiliwili kizima, bali moyoni alikuwa anaterema kwa fadhili alizotendewa na watu hawa ajinabi. Shati hilo lilimfika magotini kama rinda. Hawa ng'ombe ni wenu? Amani akasaili. Na waona ni wengi sana. La, si wetu jo, sisi ni wachungaji tu. Hivi unatuona tuko jobu. Hawa ng'ombe wote ni watajiri tofauti tofauti huko Sokomoko. Huanga kila mchungaji analichunga kundi la ng'ombe katika malisho ya tajiri wake. Tuwaletapo mtoni wakanywe maji, tunakutana pamoja na kuswimu au kucheza kandanda. Bila kutarajiwa, DJ aliwasimulia maisha yake. Alikuwa mtoto wa mjane aliyepika pombe haramu kwenye mtaa wa Madongo Poromoka mjini Songoa. Ni kitambo tangu alipomwona mama yake mzazi na nduguze wengine watatu. Anadai alisingiziwa kuiba akafungwa jela ya watoto. Alipaswa kubaki ndani hadi ahitimupo umri wa miaka 18, lakini ni mtoro wa jela kutoroka kabla ya kumaliza kwa kifungo chake. Kakimbilia Sokomoko. Alidai kwamba aliwaeleza siri ya maisha yake kwa vile aliwaamini. Hawakupaswa kumkulia mtu yeyote ama hawakupaswa kumbukulia mtu yeyote mwingine popote. Imani na Amani wakafuatana na DJ wakavuka daraja hadi ng'ambo ile nyingine ya mto Kiberenge.
DJ akawakusanya ng'ombe wa tajiri wake na kushika njia kwenda nyumbani. Walikuwa ng'ombe wapatao 10 na ndama 5. Wale wenzake walikwisha wakusanya mifugo wa matajiri wao na kwenda zao. DJ alipokuwa akizungumza na Imani na Amani. Kwa mujibu wa maelezo ya DJ, kazi sokomoko zilikuwa tele, mradi mtu asiwe mchaguzi mno. Ehe. Wamfahamu mtu mmoja jina lake Mtemi Nasaba Bora? Amani aliuliza.
Nitakosaje jo kumjua mdosi kama huyo jo?
Amani alimuuliza DJ kama Mtemi Nasaba Bora alikuwa na mtoto aliyekuwa akisomea huko Urusi. Akajibiwa ndivyo. Alisisitiza kwamba alitaka kutafuta ajira kwa Mtemi Nasaba Bora, hasa DJ alipombainishia kwamba mzee mmoja mvumilivu sana na aliyekuwa mchunga wake Mtemi alikuwa akiugua homa ya matende, hali yake taabani. Ila DJ alitahadharisha kwamba ajira kwa Nasaba Bora inataka subira. Watu hufanya kazi siku mbili tatu, wakatimuliwa au wakatimua mbio wenyewe wakaenda zao. Hilo halikumshangaza Amani. Katika uchunguzi wake wa awali alikuwa amevumbua kwamba ajira kwa Mtemi Nasaba Bora ilikuwa sawa na kuvuka kwa kamba nyembamba ya katani mtoni usiovukika tena wenye urefu wa kina na upana usiokadirika. Naye nduguye Mtemi, yaani Mwalimu Majisifu, akitaka kijakazi. Kwa vyovyote vile DJ alikuwa radhi kuwapeleka kwa matajiri hawa. Lakini one day muwapo wadosi, msinisahau mwenzenu DJ. Promise manze, hamtanisahau jo. Mnajua hapa kunipata. Sina anuwai kamili, lakini mkiuliza uliza mtanipata popote nitakapokuwa, hata kama ni ahera jo. Sisi kuwa wadosi, mbwa apige mswaki, alikaidi hoja ya Imani. Hata hivyo, tukija tukawa tutakukumbuka bila shaka, aliahidi Amani, lakini pia kwa kutania. Hatuna mkono wa korosho ati. Nahofia waonekana una tabia ya kutoroka bila habari. Ahidi kwamba hutatokomea pasi kuwajulisha sisi marafikizo. Manze we nawe jo. Miaka mingi baadaye, wakati Amani na Imani walikuwa wamechonjomolewa na kutononoka, walikumbushana kauli ya DJ ya kutotaka kusahauliwa, wakacheka mpaka wakaumwa na mbavu. DJ alikuwa kijana mbaraza aliyelelewa katika dhiki. Ingawa alikuwa sugu wa dhiki, lakini hakuchoka kuwajali wengine na kuwatilia pondo japo uwezo wake mdogo. Kwa mwaka mmoja aliokwisha kumfanyia kazi Bwana Maozi, alitumainiwa pakubwa. Mkewe Bwana Maozi alimchukua kama mwanawe. Hata hivyo DJ alikula na kulala katika nyumba ile ya tajiri wake. Alikuwa kajiaminisha akaaminiwa. Na miongoni mwa watu aliojiaminisha kwao ni bintiye mwajiri wake Lowela.
DJ alikuwa tarishi wa siri wa Lowela. Lowela alikuwa akaachia shule kwenye kidato cha tatu ili atambue maisha, maana kufa kwaja. Ni kama ndege arukaye juu kwa juu na kutua popote atakapo, mradi mbawa zingalipo. Na maadamu alikuwa hai, lake kubwa kuhanjahanja na wakufyotoka hakuna. Alikuwa ama ilikuwa magharibi na karibia wakati DJ alipowapeleka kwa Imani na Amani kuulizia nafasi za ajira. Amani alikuwa na mkoba wake mweusi mkononi. Alinyamaza jii na kumfikiria DJ, kijana mwenye roho safi aliyeazimia kumsaidia yeye na Imani. Imani na Amani alijiambia mwenyewe. Kafikia mkataa Amani kwamba DJ ama endapo ataandika riwaya hawezi kamwe kumbuni mhusika kama DJ. Ni mtoto mdogo anayesema mambo yanayomzidi umri, kama mhusika wa riwaya iliyoandikwa vibaya na mwandishi Limbukeni. Sikwambii lugha yake ya ajabu ajabu inayoweza kuwaliza walimu machozi kikombe tele, wakichelea wanafunzi wao kumwiga. Imani alikuwa hana chochote alichokibeba, lakini alionekana mchege. Anga lililokuwa likiuchechea sasa lilianza kuwa na utusi. Walienda wakiziambua nyayo polepole kama konokono. Ukurasa wa 12, sura ya pili. Eneo la Sokomoko lilikuwa limetengewa wazungu peke yao katika enzi za ukoloni. Walimiliki mapandikizi ya mashamba na mapareto, alizeti, minanasi, mibuni, michai, mikonge, michungwa na mazao aina aina. Pembeni mwa mapandikizi haya ya mashamba ungeona mabanda yaliyoinama na kuinamiana, ambamo ndimo wafanyakazi weusi walimostakimu. Hawa ndio waliotoka sehemu za mbali zilizotengewa weusi kama Baraka, Uditima, Umoja, Mabondeni na kadhalika, kuja kujitafishi kwa kazi wasizozipenda. Wazungu wengine waliishi katika makasri makubwa makubwa ambayo aghalabu yaliezekwa vigae paani. Weusi hawakuruhusiwa kumiliki walau ndama wala mwembe mmoja huko Sokomoko. Kama mtu mweusi alitaka kufuga mifugo wake mwenyewe, basi mifugo hao walipaswa wawe wa kienyeji na wabaki kwao na tu nje ya jimbo la Sokomoko. Aidha, ilikuwa ni haramu kwa Mwafrika kupanda kwake mazao yaletayo fedha popote pale, ama Sokomoko au nje ya Sokomoko. Wazungu walipoondoka, inasemekana hawakuondolewa. Waliacha majina yao yameandikwa kwa wino usiofutika. Waafrika fulani waliyatwaa mashamba yao na makasri pia na kuyafanya yao. Lakini bado watu walisikika wakisema kwamba ndimi zao ziliboronga majina ya kizungu, kwamba madharani wanaelekea au wanatoka kwa Bwana Foti badala ya Ford, au kwa Bwana Bartolomeo badala ya Bartholomeo, Bibi Makatalina badala ya Madeleine, Majununi badala ya Mejanun.
Ingawa wazungu wenyewe walikuwa tayari hawapo tena, wamehujuru baada ya uhuru. Bwana Nasaba Bora alikuwa miongoni mwa Waafrika wachache waliojua mizungu ya kurithi ulwa na mali baada ya kuondoka wazungu. Kwake yeye kutajirika na kupata ulwa kulikuwa rahisi kama kula pipi. Hakuwahi kufikiria kwamba siku moja isiyokuwa na jina mchezo wake utakuja kumtokea puani. Alielimishwa na misheni mpaka alipohitimu darasa la 8. Akaajiriwa kama karani wa mzungu katika enzi za ukoloni kabla ya kujiunga na Wizara ya Ardhi na Makao punde tu baada ya uhuru. Huko kwenye Wizara ya Ardhi na Makao ndiko alikojifunzia mengi zaidi, mbali na kuambukizwa yale maradhi yasiyokuwa na dawa ambayo baadhi ya dalili zake ni kufichaficha faili za watu ili kujipatia milungura. Maradhi ambayo mhasiri wake haoni haya kumwibia hata asiyekuwa na chochote. Punde si punde, Nasaba Bora akawa amekaa ange kuyachuma matunda ya uhuru kwa mkono wake mrefu na kiganja chake kikubwa. Serikali huru ya Tomoko ilipoanzisha sera ya kuwapa Waafrika makao katika sehemu zilizotengewa wazungu, Nasaba Bora alitengeneza faili barabara ili zimfae yeye. Stakabadhi zilionyesha kuwa shamba la Mtemi lilikuwa mali ya Mwafrika mmoja msomi aliyekuwa Uingereza anafundisha chuo kikuu cha London na aliyenunua shamba hilo kwa mkopo. Mwenye shamba alikuwa tatizo na tishio kwa maendeleo ya Mtemi Nasaba Bora na kwa hiyo maendeleo ya nchi. Aliporejea nyumbani kutoka ng'ambo, Mtemi Nasaba Bora alikuwa tayari kamwandalia ufumbuzi wa kudumu. Hatimaye ekari 270 na jumba lenye kiambo kizuri akapata yeye bila kutoa hata hela moja mfukoni, mbali na mashamba mengine aliyoyatoa kwa mabavu hapa na pale. Mla nguruwe huchagua aliyenona. Ilisadifu kuwa shamba lililomwangukia Mtemi Nasaba Bora lilikuwa lile la Majununi, mwajiri wake wa baba yake Imani, marehemu mzee Mwenye Hatibu Mtembezi. Kwake yeye kama kalipata bonge hilo la shamba kama tokeo la sudi njema ama juhudi za kazi au ustadi wa hila, haikuwa hoja. Hoja kwake ilikuwa mtu kupata alichokiwania, si jinsi ya kukipata. Nasaba Bora alipagazwa utemi kwa maana mudir wa wilaya alikuwa mtu wa akraba yake, mbali na watu wengine wa ngazi za juu serikalini. Akaushika kikiki utemi kama ndio uzi ama kama ndio uzi yalikoning'inia maisha yake. Kila mtu alipaswa kutambua kuwa yeye ni mtemi na mtemi ni mkubwa. Mtemi ni mbadala wa rais wa nchi. Tuseme mtemi ni rais wa eneo lake. Mtemi ni bwana mkubwa anayestahili na kustahiki kupewa turuhani na staha. Ikabidi alipaswa kurambwa unyayo na kushikwa moo kama nusu Mungu. Ulimi wake haukutoa amrisho, karipio na matusi. Ulimi huo ulitoa cheche Za moto. Alimradi aliyoyarithi toka kwa bwana wake mzungu yalikuwa mengi, hayahesabiki. Alipunja na kudhulumu, na yote hayo yalikuwa ni halali kwake. Halali na haramu ni vibandiko ambavyo vinaweza kubandikwa kwa kitendo kimoja. Naam, kutegemea mtenzi na mtendwa, chambilecho imani. Watu walikengemeka kwa minong'ono, walimuona mtemi wao kama mtu wa damu ya kunguni, lakini waliogopa kulalamika waziwazi, waliogopa hata kuwa na uoga. Watu walilalamika kichini chini. Malalamishi yao dhidi ya vitimbi vya bwana mtemi yalikuwa sawa na dua ya kuku isiyompata mwewe au ngumi zilizopigwa ukutani. Kasri lake kubwa lilizungukwa na ua uliopaswa kulengetwa kila juma, ingawa ulikuwa na matawi yaliyojizongomeza na kujiotea ovyo, haujalengetwa kwa miaka na mikaka. Baraste moja nzuri ilielekea kwenye lango la kuingia katika kiambo chake cha fahari. Jumba lenyewe lilikuwa na vyumba 13. Kuta zilikuwa za matofali ya kuokwa. Virukia vya madirishani vilikuwa vya vioo. Baadhi ya virukia vimepasuka pasuka tangu Mtemi Nasaba Bora alipopata urithi kwa mchakato rahisi wa kujiundia faili, au kama alivyopenda kujiambia mwenyewe, kuua tembo kwa ubua. Makochi yamechanika chanika na pamba kutawanyika, bui bui na utandabui katika kila pembe ya kasri lile. Rangi aliyoipaka ukutani Majununi imebambuka bambuka na kuacha madoa doa yaliyochukiza machoni. Watoto walikuwa wamechorachora picha ukutani kwa makaa na kuandika maneno yasiyosomeka. Pindi kwa pindi paliondokea mtumishi wa kike afanyaye kazi kwa kujituma, akajikusuru kunadhifisha ndani na nje ya kasri hilo. Ila baada ya kusifiwa mno na Bizuhura, alijikuta kapigwa fagio la chuma na mumewe Bizuhura, Mtemi Nasaba Bora, tena bila habari. Sio kwamba anauchukia usafi, akiamini Mtemi Nasaba Bora, lakini ni hatari sana kuwa safi kupindukia. Mtu anahitaji uchafu kiasi. Mambo yayo hayo kwa hayo ya kutimuliwa au kukimbia yalimpata kila mtumishi wa kiume aliyejaribu kulengeta au kunadhifisha kiambo kwa kufagia majani ya miti. Kufutwa ajira au kukimbia ajira ilikuwa ndiyo kawaida, hata kama sheria hapa kama sheria. Limradi kama Amani alivyokwisha ambiwa kabla ya kufunga safari ya kuja Sokomoko.
Amani alivyokwisha ambiwa kabla kufunga safari ya kuja Sokomoko, ajira kwa Mtemi Nasaba Bora ilikuwa mithili ya kuvuka mto mpana usiovukika kwa kutembea kwenye kamba nyembamba. Kama Majununi angerudi Sokomoko, ingalimwia vigumu kutambua nyumba yake ya zamani. Yamkini kitu kimoja tu kingalimtanabahisha kuwa hapo palikuwa pake. Kitu hicho ni maneno yaliyoandikwa katika bamba la marumaru karibu na dohani sebuleni. Your beauty is my weakness. Ambayo tafsiri yake ni urembo wako ndio udhaifu wangu. Imani anakikumbuka kisa cha Majununi vizuri baada ya kukisikia mara kadha toka kwa marehemu baba yake na mama yake. Aidha, kilikuwa simulizi kote kijijini Kwao miongoni mwa elimu ya wazee wake. Yasemekana kwamba Majununi alisuhubiana na msichana mmoja Mfaransa jinale Michelle kabla ya kwenda kuipigania nchi yake Uingereza katika vita vya pili vya dunia. Michelle akamwahidi kuwa wangefunga ndoa baada ya vita kuisha. Vita vilipamba moto na roho zisizohesabika za raia na majeshi kuteketea, nao moyo wa Michelle ulikuwa karibu kupasuka kwa kisisi na kiwewe. Aliomba dua vita hivyo visitimbue mpango wao wa kufunga akidi. Yamkini dua yake ilitakabaliwa. Majununi akatoka vitani hai na cheo kikubwa kuliko alichokwenda nacho. Basi baada ya mabomu kuangushwa Nagasaki na Hiroshima, yakaleta hilaki isiyosemeka, vita vikesha na mishale kurudishwa alani. Majununi alipewa karadha na serikali yake ya kwenda kuanzisha maisha barani Afrika, na nchi aliyokitari kuja kulowea na kupunga unyunyu barani Afrika ni Tomoko. Akasakini sokomoko. Mwanzoni aliishi hemani. Akamwandikia Michelle barua aje kuona makao yao mapya. Kutoka Ufaransa, Michelle alitua kwa ndege kwenye uwanja wa ndege mjini Songoa na kupanda ndege aina ya helikopta iliyoendeshwa na rubani aliyekuwa rafiki yake Majununi. Ndege hiyo ilipotua karibu na hema, Majununi alikuwa na furaha isiyo na kifani. Akaenda kumlaki mchumba wake. Michelle akakataa katakata hata kutua. Monsieur Mejanun, alisema Michelle, nasikitika sana, sitakanyaga chini wayo wa mguu wangu. Jenga nyumba, acha ujuba. Siwezi kuishi hemani humu mwituni kama maskini, sina sinani, nikiulizwa siungami. Na kwa kauli hiyo akamwamrisha rubani wa helikopta kumrudisha Songoa ili apande ndege ya kumrejesha kwao Ufaransa. Wasemao husema atafutaye hachoki. Basi Majununi akajengesha nyumba ya matofali yenye vyumba vinne. Akamwandikia Michelle barua kumwarifu aje, maana mambo aliyoyaagiza yalikuwa tayari. Helikopta ilipotua tena karibu na kitende chake, Majununi alikwenda kumlaki mwendani wake. Michelle akachungulia tu kwa mbali ile nyumba, hakushuka. Jamani, kasema tu, Monsieur Mejanun, wacha ujuba wewe, ile si nyumba yahe, kile ni kibanda, nataka nyumba. Akarudi tena Ufaransa. Ndipo Majununi akajengesha kasri ambalo sasa lilikuwa likikaliwa na mtemi na saba bora. Lilipomalizika alimwandikia tena Michelle barua. Mara hii ya tatu Michelle alishuka toka kwenye ndege akaenda kulikagua kasri hilo. Hakupendezwa na idadi ya vyumba 13. 13 ni nambari witiri, nayo ni bahati mbaya. Na madirisha mbona makubwa kama milango? Sakafu ilipaswa kupakwa rangi ya kijani kiwiti badala ya nyekundu. Wekundu ni rangi ya damu na ishara ya nakama na hatari. Monsieur Mejanun, alisema Michelle hatimaye, niwie radhi, Sana, lakini naona hatufaani. Pengine imeandikwa kwamba tusioane. Narudi kwetu, katafute mwanamke kufu yako. Kule vitani, Majununi alishuhudia rafiki ama marafiki zake jeshini wakifa kwa mtutu wa bunduki kama vipanya. Basi vifo hivyo vya kikatili havikuwatua moyo kwa maneno ya Michelle, mwanamke kayaya ambaye Majununi alimuenzi kama mboni ya jicho. Mtima ulikuwa unapuma na machozi kumlengalenga machoni mwanamume huyu alipoyanena maneno yafuatayo: Mademoiselle Michelle, umeigusa chembe ya moyo wangu, umeniachia donda ambalo halitaweza kupona. Ala kuli hali, ndoa ni hiari ya mtu, si ajali wala msusumo. Kumbuka kwamba hiari na muhitari ni juu yako mwenyewe. Haijaandikwa popote kwamba mimi nawe tusifunge ndoa. Unanipasha simanzi na jitimai. Nenda, sina ngoa nawe, lakini kumbuka, your beauty is my weakness. Yaani urembo wako ndiyo udhaifu wangu. Michelle alipanda helikopta kwenda zake. Majununi akaiandika kauli yake ya mwisho kwa Michelle kwenye bamba la zege karibu na dohani ukumbizoni. Your beauty is my weakness. Maneno hayo yakawa ukumbusho wa daima wa ndoto ya ndoa iliyoteketea katika moto wa ndaro na dharau na mapuuza. Majununi akawalaani wanawake wote duniani. Akapania kilimo na ufugaji kama mtu aliyepandwa na madadi. Akafuga ng'ombe, farasi, punda, nyumbu, nguruwe, mbuni, tausi na majibwa. Akapanda mazao aina aina. Akapenda mifugo na mazao badala ya mabanati. Hapakusalia hata tone moja la mahaba kwa mwanamke yeyote katika moyo wake. Akazuumu kutomkurubia mabanati mwingine yeyote yule maishani. Hivyo hakuoa katika hayati yake mzima, na ni kana kwamba aliomba Mola, usinipe mapenzi na wakupenda hakuna. Kama mutribu wa nyimbo za taarabu Mwanahela alivyoimba, ila huku kuwaambaa wanawake ndiko kuliko wafanya wakazi wa sokomoko wa enzi ya ukoloni kuamini jina Majununi lilisibu kuitangaza taksiri ya mzungu huyu wa ajabu. Zilikuwa hazimtoshi. Kiambo chake Mtemi na Sababora kilijulikana kama kwa Majununi. Amani na Imani na DJ walifuata baraste iliyoelekea kwenye lango la vyuma la kuingilia kiambo kile. Lango lilikuwa wazi, maana Mtemi na Sababora alikuwa karibu kuondoka kwa mkweche wake aina ya Nissan Sunny. Mwenyewe Mtemi alikuwa amemsimamia fundi wa gari aliyekuwa amefungua mbele ya gari anabambanya bambanya katika injini. Katika maegesho ya gari, mafuta meusi yalikuwa yamezagaa chini kote kote.
Maegesho yenyewe yalikuwa ni kibanda kilichoezekwa mabati yaliyovuja kila iliponyesha mvua. Mtemi Nasaba Bora hakujali sana kupatunza mahali hapo alipoegesha gari lake kachara. Karibu na maegesho ya gari lake palikuwa na baki la tingatinga aina ya Massey Ferguson. Watu wa Sokomoko walilitamka jina hilo kama Masai Fakasoni. Tingatinga lenyewe limemezwa na nyasi zilizoota mahali liliposimama. Zamani kidogo, watoto wa Mtemi walipokuwa wadogo walikuwa na mazoea ya kupanda juu ya tingatinga hilo na kupindua pindua usukani huku wakiigiza mgurumo wa injini kwa midomo yao, kana kwamba walikuwa wanaliegesha hali li pale pale. Tingatinga hilo lilikuwa limetengenezwa kwa vyuma vigumu na vizito. Magurudumu yake yale madogo ya mbele na yale ya makubwa ya nyuma yalikuwa yameng'olewa na wezi yakauziwa mafundi wa viatu. Zikabaki rimu ambazo sasa ziliota kutu na kutandaziwa utandabui. Majibwa matatu makubwa yalibwekwa kwa hamaki. Yalikuwa yamefungwa minyororo shingoni nje ya kasri karibu na mahali alipokuwa Mheshimiwa Nasaba Bora Mtemi. Yalikuwa majibwa makubwa yaliyonenepeshwa kwa kula vinono kila uchao. Mawili yalikuwa meusi pi, moja lilikuwa jeupe pe. Hili la mwisho madonda yameshamiri mwili mzima, manyoya yameling'oka-ng'oka na kulipa sura ya kukirihisha. Halikosi lilikuwa na ndwele mbaya au uzee uliokithiri, lakini ndilo lililobweka zaidi kuliko yale mengine meusi. Ni kana kwamba likijiambia, mbwa bweka bweka ubweke we, maana kufa kwaja. Mheshimiwa Mtemi Nasaba Bora alipoyasikia majibu yale yakibweka, akatazama upande wa mlangoni, akawaona vijana watatu, wavulana wawili na msichana mmoja. Walikuwa ni Amani, Imani na DJ. Kawaangalia kwa bezo na dharau, uso umepiga mapeto kipajini. Walipofika karibu naye akauliza, mwataka nini?
Twatafuta kazi,
akajibu DJ kijasiri. Majibu haya yaliendelea kubweka bwe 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 kwa sauti za kuogofya. Kazi? Aliuliza Mtemi Nasaba Bora. Lakini wewe kijana, si tayari wafanya kazi kwa Bwana Mauzi? Hiyo kazi imekushinda tayari?
Haijanishinda Mheshimiwa Mtemi,
akajibu DJ tena.
Bado yani naendelea na jobjo, lakini nilisikia wataka mchungaji wa ng'ombe. Nimekuletea mmoja hapa Mheshimiwa Mtemi,
alimwashiria Amani. Mtemi Nasaba Bora akageukia Amani na kumkagua, kamkita jicho la dharau. Amani naye kamkazia macho Mtemi Nasaba Bora. Mtemi Nasaba Bora alikuwa mbilikimo mnene mweusi. Alishangaa kugonga ubati kichwani kwa umri, miguu ya matege na macho mekundu makengeza. Macho ya Mtemi Nasaba Bora yaliurubuni moyo wake, akajitia kauli kwamba kijana mwanamume aliyesimama mbele yake alikuwa mbumbumbu, mzungu wa reli. Alipokwisha mkagua Amani, Mtemi Nasaba Bora alimgeukia Imani. Imani naye akajibu mtazamo Wa Mtemi Nasaba Bora kwa kumkazia macho pasi ya kuyapepesa. Ghafla Mtemi Nasaba Bora akahisi ni kana kwamba macho ya kisichana kile yanamkemea na kumkomoa.
Usinivue nguo kwa macho yako we.
Moyo wa Mtemi Nasaba Bora ukapiga haraka haraka na damu kumwenda mbio.
Wewe waitwa nani?
Mtemi alimuuliza Imani.
Imani. Na wewe kijana?
Naitwa Imani.
Nyinyi ni ndugu? Naona mna mshabaha,
alisema Mtemi, ingawa kwa kweli hapakuwa na mshabaha wowote kati yao. Imani na Amani wakaangaliana kwa tabasamu. Walisita kujibu, hawakujua waseme nini. Ndiposa DJ alipodakia himahima na kunena, hawa ni ndugu Mtemi.
Sasa mimi nina haraka,
alisema Mtemi.
Nataka kuondoka sasa hivi kwenda kusuluhisha mgogoro wa shamba kule ng'ambo. Mnaweza kuzungumza na mama pale ndani kuhusu mambo ya kazi. Wewe ulisema unaitwa nani? Atino nini?
Amani.
Wewe mwizi?
Hapana, sijawahi kuiba hata senti moja ya mtu. Majibwa yale mawili meusi yalikuwa yameacha kubweka, yamelala chini kwa utulivu, lakini lile jeupe liliendelea kufoka kwa maya na kutishia kukata mnyororo. Fundi wa magari alimwambia Bwana Mtemi kwamba anaweza kuingia ndani ajaribu kulitia gari moto baada ya kusukumwa. Mtemi akawaamuru vijana hao waliomwasilia wamsaidie fundi kulisukuma gari. Mwenyewe Mtemi akaufungua mlango wa gari akaingia ndani na kushika usukani. Amani na Imani walikuwa wamechoka tiki, ila walikuwa hawana budi kusalimu amri, lisilobudi hutendwa. Wakalisukuma lile Nisani toka maegesho hadi katika baraste iliyoelekea kwenye barabara ama kwenye barabara kuu. Likawaka baada ya kugitagita kama lililokuwa na kitefutefu. Likatoa wingu kubwa la moshi mweusi na kunguruma kama magari ya mashindano ya mbio za magari, ijapokuwa lilijikokota mwendo wa kobe. Gari hili kachara upo wakati lilikuwa jipya. Mheshimiwa Mtemi alipoingia nalo sokomoko siku ya kwanza akajishaua si haba. Alinunua nyama ya nguruwe kuja kusherehekea mjo wa gari lake jipya. Basi alipokuwa anapiga gumzo na Aira, kutamahaki ile nyama ilikuwa imeliwa karibu yote na paka. Bwana Mtemi zikampanda za kwao, akamrairai yule paka, akaja karibu naye. Alipofika kamkamata kwa harambe halumbe na kumfunga shingoni kwa kamba ya katani, kisha kaifunga ile ncha nyingine ya kamba hiyo nyuma ya gari hilo jipya. Kapiga gari moto na kuondoka kasi kuelekea barabara kuu iendayo mjini. Yule paka maskini akasagika sagika vipande vipande kwa kukokotwa barabarani. Bwana Mtemi aliporudi na kuegesha gari tena maegeshoni, kinofu kimoja kidogo ndicho kilichoselelea kwenye kamba. Walakini miaka mingi yenye matumizi ya kiholela ilikuwa imelifanya gari hilo kukonga likakongoka, likawa halitamaniki, Halitazamiki. Bahili pale alipo hataki kutumia hela nyingi kulifanyia matengenezo yanayohitajika au kununua jipya. Basi alipoondoka kwa Mtemi Nasaba Bora, wale vijana watatu wakaelekea kwenye mlango wa jumba lake. DJ ndiye aliyetanabahi kuwa kasri lile lilikuwa na kengele mlangoni iliyohitajika kubonyezwa, akaibonyeza. Lile jibwa jeupe lilikuwa limeshtadi kubweka bwe bwe bwe. Bizuhura ndiye aliyeufungua mlango, mnene wa tambo na ngozi laini ya kikahawia, kaunga kweli kweli, na ilikuwa rahisi mtu kumwona kama mtegemea nundu, na mtegemea nundu haachi kunona. Ndiye mke wa Mtemi. Walihomoa si haba watu wa mji huu, aliwazia Imani. Mke wa Mtemi alikuwa kavalia gauni nyekundu yenye mapakupaku ya samawati. Karibuni, aliwakaribisha ndani na kuwaashiria waketi makochini. Starehe, alijibu Amani kwa adabu na staha. Wakaingia ndani na kuketi kwenye makochi makongwe yenye matakia ya mahameli na yaliyo katika katika na kujaa vumbi tele. Amani na Imani walikuwa wametambarika mno. Basi Bizuhura akapatana na Amani juu ya kazi. Angepewa makao katika mojawapo wa vibanda vya watendakazi makabwela kama yeye. Jamani. Amani alibaki akisubiri kwenda kuonyeshwa kibanda chake, wakati Imani na DJ walipotoka kwenda kwa mwalimu Majisifu aliyesemekana alimuhitaji kijakazi. DJ alilitazama lile jibwa jeupe na kulionea kite. Lilionekana dalili na udhaifu, lilionekana dhalili na dhaifu, ingawa liliendelea kubweka bwe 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 bweka ubweke kufa kwaja. DJ akamuuliza Bi Zuhura, kwa nini mnaifunga mnyororo ile dogi mgonjwa? Mbona msiwaache free manze? Naihurumia sana jo. Lakini mbwa si mwanadamu, alijibu Bi Zuhura huku anaangua kicheko ama cheko lenye mshobo ndani yake ama mashobo ndani yake. Mnyama kama mbwa huyu si mwanadamu, hapaswi kuonewa huruma. Bwana mdogo, wataka kuwa kama wazungu wanaopaswa kukumbushwa kwamba mbwa ni mnyama eh? Mbwa ni mbwa tu, akiachiliwa huru atawaumiza watu bure bilashi. Jibwa lile jeupe lililoitwa Jimmy halikukoma kubweka kwa sauti yake yenye kughasi. Jeshi la ndege kama sigi, sore na njiwa mwitu liliimbaimba kwa sauti tamu katika viota vyao vilivyoning'inia kwenye tanzu za mikoniferasi, milimbolimbo, mibarungi, mibuni, mibambakofi na mibambangoma na miti mingine kadha wa kadha. DJ na Imani walipotoka katika lango linaloingia katika mji wa zamani wa Majununi, machweo yalikuwa yameingia. Jimmy aliendelea kubweka bwe bwe bwe, kubaini kwamba alikuwa akisifu au akikashifu matendo ya waja ulikuwa nje ya upeo wa mwanadamu. Sura ya 3 ukurasa wa 24.